Klabu ya soka ya Namungo FC ambayo imepanda daraja kutokea pale mkoani Lindi tayari imeshamalizana na Juma Mahadhi na amethibitisha yeye mwenyewe binafsi. Nimezipokea ripoti zake hapa kupitia Voice Kitaa TV. Imekuwaje Juma Mahadhi ambaye alikuwa akitumikia klabu ya soka ya Yanga ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao wameshafanikiwa kuweza kuzipata taarifa zetu, na wote hawa wameweza kusubscribe. Na wewe pia ni kushauri ama ni kuombe pia usubscribe kupitia Voice Kitaa TV, lakini pia ukumbuke kubonyeza alama ya kengele ili wewe unaweza kupata ujumbe kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweka taarifa zetu, unapatiwa ujumbe ambao utakuwezesha wewe kuweza kuingia kupitia Voice Kitaa TV. Lakini pia una uwezo wa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine wa karibu ili aendelee kutufuatilia kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva, na ripoti ambayo nimepenyezewa ama nimepitishiwa kuhusiana na usajili ambao unaendelea kwa sasa hivi. Kila timu ambayo inahakikisha kwamba inanasa baadhi ya saini za wachezaji ambao watakuja kuwa na msaada kwenye timu yao. Sasa klabu ya soka ya Namungo Football Club ambayo imepanda daraja Ligi Kuu Tanzania Bara tutaishuhudia kwa msimu huu 2019 2020, na yenyewe imeendelea kufanya usajili ama imeendelea kuongeza nguvu kwenye kikosi chake cha kwanza ili kuweza kuleta makali ama kuweza kuleta ushindani kwenye ligi. Sasa Namungo FC inatajwa kuwa tayari imeshamalizana na nyota wa klabu ya soka ya Yanga Juma Mahadhi ambaye amesema kuwa kuna uwezekano mkubwa sana kwake msimu ujao kuweza kuibukia ndani ya timu hiyo ya Namungo Football Club ya mkoani Lindi ambayo imepanda daraja, tukamshuhudia akivalia jezi ya timu hiyo. Mahadhi kwa sasa hayupo kambini mkoani Morogoro kwa taarifa na ripoti ambazo nimeweza kupenyezewa kutokea pale mkoani Morogoro kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao na kutokana na kusumbuliwa na majeraha ambayo anayo. Hiyo ni ripoti ambayo nimeipokea kutokea mkoani Morogoro kuhusiana na Juma Mahadhi na sababu ambazo zimemfanya yeye kutokuwepo na kikosi cha mabingwa hao wa kihistoria pale mkoani Morogoro. Namnukuu, anasema hivi: ishu ya mimi kusaini Namungo Football Club inawezekana, kwani mchezaji siku zote hachagui kambi, hivyo ni jambo la kusubiri, amesema Juma Mahadhi. Kwa hiyo nimepitishiwa taarifa hiyo kuhusiana na Juma Mahadhi ambaye ana majeruhi yanayomsumbua, lakini pia hayuko hapa nchini Tanzania, na atakaporejea pengine sasa akawa rasmi akaelekea kwenye timu yake hiyo mpya ya Namungo Football Club ambayo imetajwa ama inatajwa huenda mchezaji huyo akajiunga na kikosi hicho. Na ripoti ambazo zipo ni kwamba umeweza kuzisikia kuhusiana na Juma Mahadhi na sababu ambazo zimemfanya yeye kutokuungana na wenzake pale kambini mkoani Morogoro. Namungo Football Club ni timu ambayo imepanda Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2019-2020. Kwa hiyo inahitaji nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuweza kupambana na inahitaji baadhi ya wachezaji ambao watakuwa na uwezo, kwa sababu watakuja kukutana na vigogo mbalimbali, watakutana na klabu kama Mbeya City, watakutana na timu kama Lipuli Football Club ambayo kwa kipindi hichi ambacho imeweza kupanda daraja imekuwa ikisumbua baadhi ya vilabu vikubwa, lakini pia watakutana na Azam na baadhi ya vigogo wengine ambao wapo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo wanahitaji wachezaji ambao watakuwa ni wakomavu na ambao watakuwa na ushindani ili kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo inaendelea kusalia kwenye msimamo wa ligi kuu. Vinginevyo itarejea kule ligi daraja la kwanza tena kuja kupambana ama kuanza kupambana kutafuta tiketi ya kuweza kupanda kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo unapopata nafasi, timu zinatakiwa kuweza kuzitumia vyema nafasi hizo ili kuonyesha makali yao ambayo wanayo. Una maoni gani kuhusiana na Juma Mahadhi kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga? Ni big yes au ni big no? Yaandike, alafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Mwambie mwingine pia, rafiki yako, ndugu yako ajiunge na sisi kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo taarifa zote hizi atakuwa anazipata kwa wakati. Ila nikukumbushe tu, bonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupatiwa taarifa kwa maana ya ujumbe kwamba tayari tumeweka taarifa mpya.
Na baada ya hapo basi utaingia moja kwa moja kuweza kufahamu ripoti mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.